Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Qala jalla wa ala fi kitabihi al-karim: wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhum fantahu. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia swala na salamu ar-rasul alayhi salatu wassalam pamoja na ahli zake na masahaba zake na wale ambao watakayemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka siku ya Kiyama, na bila kusahau kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Wamepata kufaulu, wamepata kufuzu wale ambao ni kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni katika imani, tukipata muda kama huu tunakumbushana katika dini ya Allah tabaraka wa taala na kupeana nasaha ambazo zinahusu dini yetu. Ama leo tunataka tuzinduane au kuwaambia ndugu zetu katika imani kuwa hivi karibuni katika ndugu zetu ambao wao wanaona wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi huu ambao ni Safar, ambao upo ukingoni, mwezi huu wa Safar ambao upo ukingoni kuishi, wenzetu katika mwezi huu ambao unaingia ambao ni Rabiul Awwal, wenzetu wanafanya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuona kwao huko ndio kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao wanaona kuwa hayo ndio mapenzi makubwa ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyakuwa wao wapo mbali kabisa na kuzifata zile sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya siyo mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya siyo mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa kufanya kwao maulidi ndio anaona ni mapenzi makubwa sana ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaliyakuwa zile sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wenye kwenda kinyume nazo, hawazifati. Ni sunna nyingi ambazo wao hawazifati. Kufuga ndevu, wengi wao katika wao ni wenye kuzitoa ndevu, aliyakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza, aliyakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza katika hili kunyoa ndevu wanaume. Wao ndio wa kwanza katika kuzitoa ndevu. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kuburuza nguo. Wao katika hizo maulidi zao na waona kwamba wengi katika wao mashekhe zao wanaburuza kanzu, na yanapatikana mengi sana katika Hayo mazazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam wanayodai kwa kule kufanya kwao kuna kuchanganyika wanaume kwa wanawake, na kuna maasi mengi yanafanyika hizo ambazo wao wanafanya hayo mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanaona yule ambaye asiyefanya hivyo huyo ampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tufahamu ya kuwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam si kusherehekea mazazi yake, bali kufuata yale ambayo aliyogewa na Allah tabaraka wa taala kutufikishia sisi. Sunna ni maneno, sunna ni matendo au ni mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyakubali, ambayo yalichukuliwa kuwa ni mwongozo wa kisheria katika Uislamu. Na Mtume sio mtu wa sheria kwa kutaka yeye, bali yeye ni mpokeaji wa wahyi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, na kisha akatufikishia sisi na tukayafanya. Na yale yote ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha kwetu sisi tuyafanye, huu ni wahyi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, na wala sio kwa matamanio yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tuyafanye yale ambayo ametuamrisha tuyafanye, kama Allah tabaraka wa taala anavyosema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Azungumzi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, azungumzi Muhammad kwa matamanio yake, bali ni wahi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa azungumzi tu kwa matamanio yake kwamba ameona azungumze, bali kile ambacho anachokizungumza na anachokifanya na kutuamrisha sisi ni amri kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, ni maamrisho ya Allah tabaraka wa taala ambayo anayapokea kutoka kwa Jibril alayhi salatu wassalam na kutufikishia sisi waja wa Allah tabaraka wa taala. Na tufahamu ya kuwa kama ndugu zetu wanavyosema kwamba wale ambao hawafanyi hawasherehekei mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wao ndio hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu hawafati zile sunna zake, ile menendo yake ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo katika maisha yake alikuwa akiifanya. Na Allah tabaraka wa taala ametuamrisha tumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale ambayo ametuamrisha. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u rasula, enyi mlioamini mtiini Allah na mtiini Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah ametuamrisha hivyo. Kwa yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tuyafate vile vile na wala tusiende kinyume nayo. Na hii aya inajulisha amri ya wazi kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, Na kumtii ni kufata sunna yake, sunna zake.
Na Allah tabaraka wa taala anasema
juu ya kufata yale ambayo ametuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutufundisha sisi ummati wake ni kuyafata yale ambayo ametuamrisha na kuyaacha yale ambayo ametukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allah tabaraka wa taala amesema katika Qur'an,
wama ataakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo aliyokujilieni nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam yachukueni, kwamba ile mienendo yake, sunna zake, maamrisho yake katika dini ya Allah tabaraka wa taala, ambayo maamrisho hayo yametoka kwa Allah, basi tuyachukue. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo amewakatazeni yaacheni, yaepukeni, jiepusheni nayo.
Fahamu ya kuwa yale ambayo ametuamrisha Allah tabaraka wa taala na akaambia Mtume wake sallallahu alaihi wasallam kutufikishia, hayo yana faida bora kwetu sisi, hayo ni bora kwetu sisi. Na ukiona sehemu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza, basi ujue hayo ambayo ametukataza yana madhara kwetu sisi. Aya hii ni ushahidi wa wazi kabisa na juu ya kuipata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusema
yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam
ambayo ametuamrisha yeye kuyafanya. Bali tunatakiwa tupate kitabu cha na sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allah
Hatukuambiwa tupate Qur'an tu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema fateni Qur'an tu, bali amesema chukueni alichowapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani sunna zake. Na sisi tunatakiwa tujihadhari na hili kufanya maulidi
si alama ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba ili umpende Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima usherekee mazazi yake. Na haya sio mapenzi, haya siyo mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alama ya kumpenda Allah ni alama ya kumpenda mtume wake. Alama mojawapo ya kumpenda Allah tabaraka wa taala ni alama ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama Allah tabaraka wa taala alivyosema, kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah.
Sema e Muhammadi,
waambie ikiwa nyinyi mnampenda Allah tabaraka wa taala, fattabi'uni, nifateni mimi, fateni yale maamrisho ambayo Allah tabaraka wa taala amenigea kuwafikishia nyinyi na ile mienendo yangu, basi mkiifata hiyo menendo na amri kutoka kwa Allah tabaraka wa taala ambazo amenigea kuwafikishia nyinyi, yuhibbukumullah, atawapendeni Allah tabaraka wa taala. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, man daa annahu yuhibbu Allah wa lam yattabi' ar-rasul sallallahu alayhi wasallam
faqad kadhaba. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah.
Allah amrehemu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema yule ambaye anadai anampenda Mtume
sallallahu alaihi wasallam kisha afati yale
ambayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna zake, huyo ni mwenye kusema uongo. Yule ambaye anadai anampenda Allah
kisha afati
sunna ile mienendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mtu huyo anasema uongo.
Sasa wewe jipime, ikiwa wewe unakwenda kinyume na yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alituamrisha, je, wewe utakuwa ni katika wale ambao unampenda Allah? Hii ni moja katika alama ya kumpenda Allah tabaraka wa taala, ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam
katika yale ambayo Allah tabaraka wa taala amemwamrisha, katika yale ambayo amemwamrisha kutufikishia kwetu sisi. Enye ndugu zanguni katika imani, tushikamane na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na tujiepushe na uzushi katika dini. Dini hii imekamilika kama Allah tabaraka wa taala alivyosema, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina.
Hivi leo nimekamilisha dini yenu na nimekamilisha neema zangu kwenu nyinyi na nimeridhia Uislamu kuwa dini. Pale ambapo utakapoongeza kitu katika dini hii, basi utakuwa umefanya khiana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha kitu katika dini hii akufikisha, na ukiwa umepunguza katika dini hii pia utakuwa umefanya yale ambayo katika uzushi katika dini hii. Kwa hiyo tujihadhari kupunguza katika dini na kuongeza katika dini, kwa sababu dini hii imekwisha kamilika, haihitaji nyongeza wala kupunguzwa. Enye ndugu zanguni katika imani, tushikamane na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tushikamane na kitabu cha Allah na tushikamane na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam,
na tuache uzushi katika dini ya Allah
tabaraka wa taala. Na wametuadharisha wanazuoni wetu kuhusu uzushi katika dini.
Tunamwomba Allah atujalie tuwe mbali na uzushi katika dini ya Allah tabaraka wa taala,
tuiache dini ya Allah tabaraka wa taala kama ilivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefikisha, ndio sababu ya Allah tabaraka wa taala ya kumuondoa katika ulimwengu huu wa dunia. Ingekuwa dini hii haijakamilika, bado haina ukamilifu, Allah tabaraka wa taala asingemuondoa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tufahamu ya kuwa mimi na wewe tunatakiwa tufuate kitabu cha Allah na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tushikamane katika kuzifata zile sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atatupenda Allah tabaraka wa taala, na ni moja katika alama ya Allah tabaraka wa taala kutupenda sisi. Ikiwa sisi tunampenda Allah, basi tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale maamrisho ambayo
Allah tabaraka wa taala amemwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam.
Kwa haya machache, nasaha yangu ya leo ni hii katika kukumbushana katika jambo hili la kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.